Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumanne, Tuesday Disemba 5, siku ya Jumanne mwaka 2023, ikiwa ni mwezi wa 12. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ilivyokuwa ada na kawaida, ikijulikana kuwa kikosi cha Young Africans kimeweza kikiwa ama kimeweza kuondoka Tanzania majira ya leo alfajiri asubuhi, ambapo kikosi cha wachezaji 24 wa Young Africans kimeondoka alfajiri ya leo kuwafuata Medeama Sports Club, huku kocha mkuu Miguel Gamondi akiweka wazi kuwa dakika 180 za mechi mbili za kwanza zimempa mwanga sasa akili yote kwenye mchezo utakaochezwa siku ya Ijumaa ambapo ni dhidi ya Medeama Sports Club. Na katika msimamo wa kundi lao, kundi D, katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans katika kundi lao wao wamekuwa na mzigo mkubwa kwa sababu katika kundi lao ni kundi nasema ni gumu na ni zito, kwa sababu katika upande wa Group D wa kwanza ni Al Ahly akiwa na alama 4, CR Belouizdad akishika nafasi ya pili akiwa na alama 3, Medeama Sports Club yeye akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 3, huku Young Africans akiambulia alama 1 akishika nafasi ya nne akiwa mwisho kabisa na alama moja akipata katika mechi iliyochezea katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Al Ahly, ilikuwa ni tarehe 2 na mechi hiyo ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Hivyo kikosi cha wachezaji 24 kimeweza kuondoka leo Tanzania alfajiri kuelekea kule kuwafuata Medeama Sports Club. Kocha Miguel Gamondi akiweza kuweka wazi ama akiweka bayana kuwa dakika 180 za mechi mbili za kwanza zimempa mwanga sasa akili yote kwenye mchezo wa kwanza. Ikikumbuka kuwa Young Africans katika mechi ya kwanza kabisa katika kutupa karata yake kwa mara ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kule nchini Algeria walipata kucheza na CR Belouizdad wakaweza kuambulia ama kwanza viboko, wakaweza kufunga magoli 3-0 na kuweza kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Wakasema ile imekwisha na nguvu zote wakaelekeza katika mechi dhidi ya Al Ahly na mechi hiyo ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini katika kikosi cha wachezaji ambao wameondoka leo kuna baadhi ya wachezaji takriban watatu ambao wameweza kuachwa Dar es Salaam Tanzania, hawajasafiri na kikosi kwenda kucheza ama mechi ya Ijumaa dhidi ya Medeama Sports Club. Na moja kati ya wachezaji ambao wameachwa kwa sababu mbalimbali katika kuelekea mechi ya Ijumaa ambao wamebaki Dar es Salaam ni Crispin Ngushi, lakini pia ipo Dennis Nkane na Joyce Lomalisa ambaye aliumia katika mechi ya siku ile ya tarehe 2 mwezi wa 12 dhidi ya Al Ahly. Na kikosi cha wachezaji ambao waliweza kuondoka leo ni kama wafuatao: ni wa kwanza ni Dickson Job, Nickson Kibabage, Yao Yao Kouassi, Kibwana Shomari, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Salum Abubakar, Sure Boy, Pacome Zouzoua, lakini pia yupo Jonas Mkude, Zawadi Mauya, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli na wengine ni Faridi Musa, Mahlesneti Makudubela, Skudu Makudubela Manoka, lakini pia yuko Jesus Moloko, Kennedy Musona, Clement Mzize, Hafiz Konkoni, Djigui Diarra, Metacha Mnata, Butalibu Mshery, Ibrahim Bacca pamoja na beki Skipa akijiita hivyo beki Kisiki Skipa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio kikosi cha wachezaji ambao wameweza kuondoka leo alfajiri kwenda kule kuwafuata Medeama Sports Club katika kwenda kujiandaa na mechi itakayochezeka siku ya Ijumaa katika mechi nyingine tena ya tatu, mechi ya tatu kwa Young Africans katika michuano ya group stage ama mechi za kwanza hatua mkono wa kwanza katika group stage kwenda hatua robo finali wanakwenda kucheza siku ya Ijumaa dhidi ya Medeama Sports Club. Na wachezaji ambao wameweza kuachwa Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali ni hao ambao nimeweza kuwatajia ambao ni Crispin Ngushi, Dennis Nkane pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala. Katika msimamo wa kundi lao D, Young Africans yuko nafasi ya nne, yeye akiambulia alama moja tu. Je, mechi ijayo itatokaje? Unasema ni mpaka pale itakapofika siku ya Ijumaa, ni kati ya wenyeji Medeama Sports Club dhidi ya Young Africans. Mimi mwana michezo wako leo watu Super Defender Reporter Mashushi TV Official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter. Nenda anapatikana kwa jina moja la Official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote kunaenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.